Hello guys, ni mara nyingine tena nakuja nikuonyesha jinsi gani au namna gani unaweza kudownload game la FTS NBC la mwaka 2025 ukiwa na usajili mpya. Ya, utakachokifanya ni hichi hapa. Tuweze kuingia katika application ya YouTube. Ukiingia katika YouTube moja kwa moja, wewe utakuja hapa palipo na comment. Utaweza kuingia hapa palipo na comment. Utaweza kubonyeza hapa palipo na comment moja kwa moja utakuja hapa palipo na hii link hapo. Kuna hii link ambayo unaiona hapo. Moja kwa moja wewe utabonyeza. Utabonyeza, utasubiri baada ya dakika kadhaa. Utasubiri baada ya dakika kadhaa utaona vitu kama na hivi. Moja kwa moja wewe utashuka chini. Utakuja hapa palipo na hii hapa, hii kitu hapa. Hii kitu hapo imeandikwa download media file. Utaweza kubonyeza hapo, utasubiri baada ya dakika kadhaa utaona vitu kama na hivi. Utaona vitu kama na hivi hapa, afu utaweza kubonyeza hichi kialama hapa, hichi hapa. Utakibonyeza, utaanza ona kidude kimeanza kwenda. Kwa sababu mimi nalo sina shida yeyote ile. Nitaweza kurudi, nitaweza kuingia katika application ya Play Store. Nitaweza kutafuta application hii hapa nitaweza kutafuta application hii hapa ya ZArchiver. Utaweza kuidownload hii application ya ZArchiver. Ukishamaliza moja kwa moja wewe utaweza kurudi hapa kwenye ZArchiver, utaweza kuifungua ZArchiver. Afu wewe utakuja hapa palipo na download. Palipo na download utaweza kupabonyeza hapo. Alafu wewe utaweza kulibinya mara moja na kuweza kuli extract hapo. Utaweza kuli extract hivyo, utabonyeza hichi kialama huku chini. Hichi kialama hapo utakibonyeza, utasubiri, utaona kitu kinaanza kwenda kama hivi. Utaona kitu kimemalizika. Sasa wewe utakachokifanya ni hichi hapa. Utaweza ku install. Utaweza kuinstall mara moja. Utaona kitu kinaanza kuja kama hivi. Wewe utabonyeza hapo palipoandikwa install. Palipoandikwa install, utasubiri. Katika hii video nitaonyesha njia mbili za kuweza kuseti mchezo huu. Ukishaona kitu kama na hichi, moja kwa moja wewe bonyeza hapo palipoandikwa more detail. Hapo utaweza kubonyeza hapo. Alafu utaweza kubonyeza hapo palipoandikwa install anyway. Utaweza kubonyeza, utasubiri baada ya dakika kadhaa utaona kitu kama na hicho. Utaweza kubonyeza hapo palipoandikwa open. Open. Kama nilivyokuambia tena, hapa kuna njia mbili za kuweza kuseti mchezo huu. Ukishali open utaona vitu kama na hivi. Utaona hapo amekwambia asante kwa kucheza mchezo wetu, afu wewe utadili na vitu viwili hapo. Utakuja hapo palipoandikwa sakinisha hapo. Hapo utapabonyeza hapo palipoandikwa sakinisha. Alafu wewe hapo atakuuliza hivi, weka rasilimali za mchezo, afu watakuuliza je, unahitaji kusakinisha nini? Wewe hapo utakachoanza nacho ni OBB. OBB hapo. Utaweza kubonyeza OBB, utasubiri baada ya sekunde kadhaa hivi utaona amekuletea kitu kama hichi. Wewe bonyeza hapo palipoandikwa exit. Hapo utabonyeza hivyo. Kisha bonyeza exit moja kwa moja tena utaweza kuli open. Utaweza kuli open. Alafu utakuja hapo palipoandikwa sakinisha. Kama kawa. Utakuja hapo palipoandikwa sakinisha. Utaweza kubonyeza, afu utakuja hapo palipoandikwa data. Jamani, hii njia ni rahisi sana. Utabonyeza hapo palipoandikwa data. Utasubiri baada ya sekunde kadhaa utaona amekuletea vitu kama na hivi. Utaona amekuletea vitu kama na hivi. Utasubiri, utaona kitu. Utaona kimekubali kama na hivi. Alafu twende sasa na njia ya pili. Njia ya pili utaweza kui open, ukisha open Wewe moja kwa moja utabonyeza hapa hapo hapo, utapabonyeza hapo hapo, utasubiri. Wewe moja kwa moja bonyeza exit, utaweza kuingia tena, utabonyeza pale pale nilipokuelekeza pale hapo, utabonyeza tena exit, utaingia tena kwenye mchezo, utasubiri, utaona vitu kama hivi. Yaani bonyeza pale nilivyoelekeza mpaka uone vitu kama na hivi. Alafu wewe utakuja hapo palipoandikwa sakinisha, hii ya kwanza hii. Hiyo hapo. Utaweza kubonyeza sakinisha. Alafu utakuja hapa palipoandikwa ndio, hii ndio ya kijani hiyo hapo. Au unaweza ukabonyeza ndio yote ambayo unahitaji wewe. Ukishabonyeza ndio, afu utaona wamekuleta sehemu kama na hii. Ukishabonyeza ndio, utaona wamekuleta sehemu kama na hii. Alafu utaweza kurudi huku nyuma, utaweza kubonyeza kibatani cha kurudi. Utaweza kurudi, utaweza kubonyeza tena kibatani cha kurudi. Utaona mchezo umekubali kama na hivi. Kwa jameni, yule ambaye ataona amezinguliwa, tumia njia ya kwanza au tumia njia ya pili. Sasa hapo na hapo moja kwa moja wewe utaona mchezo umefunguka kama na hivi. Alafu utakachokifanya sasa wewe kuweza kuangalia msimamo. Unaweza ukaja hapo kwenye mipangilio ya mchezo ukabadili ugumu. Na pia kwenye mchezo huu tumeongeza vitu kama unavyoona hapo, mambo yaliyoandikwa ni ya Kiswahili. Yaani kuna wale watu ambao unakuta elewi mchezo unasemaje, hapo utaelewa kila kitu kwa sababu ni lugha ya Kiswahili. Yaani mambo hapo yameandikwa kwa Kiswahili kama unavyoona hapo, hali ya mashindano. Unaweza ukaja hapo palipoandikwa mechi ya kirafiki. Kama unavyoona hapo tumeongeza vitu vingi. Sasa kama nilivyowaambia tena, tumeshaongeza vitu vingi. Utaweza kuangalia timu hizo hapo, yani timu na nembo kama unavyoona hapo, pamoja na jezi kama unavyoona hapo. Pia unaweza kuangalia na usajili wa timu kama unavyoona hapo, Clatous Chama pamoja na wengine hapo kama unavyowaona. Unaweza ukaja hapa pa Azam, kuna huyu hapa, kuna huyu na wengineo kama unavyowaona hapo. Unaweza ukaja hapa pa Simba ukaangalia Ayubu Lakred, ukaangalia pamoja na Ayubu Lakred pia ana ngozi ya talali pamoja. Unaweza ukaja ukaangalia pamoja na watu walioongezwa katika mchezo kama unavyoona hapo, kikosi kimebadilika sana. So unaweza ukaja ukacheza mashindano hapo kwenye hali ya mashindano hapo. Unaweza ukajichagulia mashindano yote hapo. Unaweza ukaja hapo palipo na Africa Classic Teams, unaweza ukaja hapo ukacheza ligi ya legendary. Pia unaweza ukaja hapo palipo na NBC Premier League ukajichezea ligi yako. Na unaweza ukakuta maandishi wamekuandikia maandishi kama na hayo, unaweza ukasoma na kuelewa kila kitu. So unaweza ukaja hapo palipo na takwimu, hapo palipo na takwimu za mchezo ukaona ligi ilivyo simama. Kwa pia unaweza ukaja ukacheza unaweza ukaja ukacheza mchezo wa AFCON, ukaja ukajiangalia hapa kama ulivyo mchezo wa AFCON. So unaweza ukacheza CAF Champions League, ligi ya mabingwa hapa CAF kama unavyoiona hapo. Na pia unaweza ukaja ukacheza hapo kwenye ligi ya Egypt kipendelea, mfano for instance, unaweza ukaja ukacheza hapo. Timu zote ni za mwaka 2023 na mwaka 2024. So unaweza ukaja ukaangalia hapa kama ulivyoona hapo, mambo mengi yameongezwa. Unaweza ukaja ukaona Ngozi za Waarabu ni zile za kwao, kama unavyoona hapo Al Ahly, kama unavyoona hapa mtu kutoka South Africa huyo hapo unamuona Ntwaga Tau. Kuna huyu mwingine anaitwa Fiston Mayele kutoka Kongo hapa, kama unavyomuona hapo mwamba, na wengineo kama unavyoona hapo. Kikosi ni cha mwaka 2024 hicho hapo. So unaweza ukaja ukajichezea mchezo wako hapo kwenye palipoandikwa ligi za mchezo hapa hapa, kaandika jina lako hapo. Kwa mfano mimi naandika jina langu Bosto hapa hapo, kaandika hivyo afu nikajitafutia sasa ligi ambayo nahitaji mimi. Kwa mfano mimi nacheza hii hapo, nikaja nikachukua hapa Pyramid kama unavyoona, kaja nikacheza. Naweza nikaja nikacheza mchezo wangu hapo kama unavyoona, kaona hapo inavyokuwa kama unavyotizama hapo, tumeongeza mambo mengi, mambo mengi kama unavyotizama hapo. Utakuwa umeshamaliza kuliseti mchezo. So utakachokifanya ni hicho hapo, utaweza kurudi sasa. Siku zote utakapomaliza sasa kucheza, siku zote hapo utakuwa unabonyeza hapo palipoandikwa play hapa, siku zote utakuwa unapabonyeza ukiwa unahitaji kuingia kwenye mchezo, hapo ndo utakuwa unabonyeza. Kwa sasa hapo usisahau kusubscribe channel yetu na pia usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Facebook pamoja na wa Instagram ambao unaitwa Bembe Games.